Fitness.
Uhali gani mtazamaji wa UKC TV, furaha yangu ni kuona tumekutana kwa mara nyingine tena, siku ambayo imejaa burudani kibao katika mchezo wa ulimwengu wa masumbwi na ambazo zinakuja kwako hivi sasa kupitia channel yako UKC TV, na hapa ndipo ambapo huwa tunaunganika pamoja kupata burudani hizo. Mwanzo mwisho ni Tahashim Aman Jecha, ama vijana wenzangu wanapenda kuniita Jecha Swahili katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na leo sasa ukiniuliza nipo wapi, nitakwambia nipo Ilala kwa Master Habib Kinyogori, na hapa wanapatikana mabondia wawili wakubwa ikiwemo Ibrahim Class pamoja na Dullah Mbabe, lakini leo kubwa tumemfuata Ibrahim Class, na kwa mujibu wa Boxer Record mpaka sasa ndio bondia nambari moja kati ya mabondia 52 ambaye anashikilia nyota 2.5 na ni bondia namba 99 huko duniani kati ya mabondia 1645. Anacheza katika weight ya super featherweight katika stance ya orthodox. Ana jumla miaka 33 na alianza kari yake mwaka 2010. Mpaka sasa ana jumla mapambano 36, 30 yote ameshinda kwa knockout 14, mapambano 6 amepoteza kwa knockout 3 na hana sare hata moja. Na hivi karibuni atamulika na pambano lake ambalo litachezwa maeneo ya Sabasaba PTA siku ya tarehe 28, ambao waandaji wa pambano hilo ni HB Zadek Promotion. Na leo lengo kubwa kuwepo hapa ni kuona maandalizi yake amekaaje, na yeye atatuambia anapigana na bondia gani kutoka taifa gani na maandalizi yake yamekuwaje hivyo. Nipe masikio yako pamoja na macho yako kwenda kushuhudia vile ambavyo tutakaongea naye na maandalizi yake ilivyokuwa. Mambo vipi Ibra?
Mambo poa.
Kama kaa.
Nashukuru Mungu.
Nasikia ulisafiri bwana ndugu yangu nenda Tanga, kulikoni?
Ya, naenda kwa kambi kidogo kwa sababu ya kujiandaa na fight yangu tarehe 28 ya.
Hivi hebu tuibie siri, kwa nini mabondia sometime huwa mnaendaga kambi? Kwa nini msio mnakaa tu nyumbani kambi? Kwa nini huwa mnasafiri huko? Kuna vitu gani ambavyo wanaendelea ambavyo hatuvijui?
Sometimes inakuwa ni hali ya hewa. Na vivyo inategemea kwamba mwalimu na mwalimu kama wanaaminiana vipi kumkabidhi mwanafunzi wake aenda kakae kambi. Kwa hiyo mimi na Master Kinyogoli tuseme na teacher Hamisi Mwakinyo ni kitu kimoja. Sasa anakuja hapa kutufanyisha mazoezi tukiwa tuna kambi kama hivyo, tunaona kabano kuja huku. Sisi mwalimu Master Kinyogoli kwa anatusu tunaenda kwake tunafanya mazoezi tunarudi, kwa sababu Master Kinyogoli anamwamini kwamba teacher Hamisi Mwakinyo ana vitu yani kwamba ana vitu ambavyo anaweza tukaenda kule na tukaja kufanya fight vizuri. Kwa hiyo aliniruhusu nikaenda kule Tanga, nimekaa takriban ya mwezi na ndo nimerudi juzi kati hapa nikuja kumaliza finishing kwa Master Kinyogoli hapa gym.
Sasa kwa muda wote uliokaa maandalizi yamekaje kumkabili Mchina kwa mara ya kwanza amenoa Sabasaba PTA?
Kama unavyoona hapa nipo na kocha msaidizi. Huyu ni mtoto wa Habibu Kinyogoli, master mwenyewe kabisa Jawadu, ambaye ni bondia ambaye anakuja sasa hivi. Kwa hiyo mikoba yote ya Master Kinyogoli nasi anayo. Kwa hiyo tuna train, tunatengeneza technique. Kwa kifupi training ishaisha. Kwa hiyo cha kufanya hapa kwamba tunamalizia tu finishing, balance weight tu, ifike siku tupime. Na vile pia kwamba namshukuru sana mwanangu Juma Choki, naye alikuja Tanga kunipa support kubwa sana, kwa sababu ile tuseme mimi Juma Choki tuna timu yetu damu damu. Kuna kundi letu ambalo tunakuwa tunasaidiana katika sparring, katika mazoezi. Juma Choki kajitoa, yani kajitoa zaidi ya jinsi ya uwezo wake, kwa hiyo akaja kunipa support Tanga na turudi naye juzi, na maana leo kapumzika siku mitatu, na nahisi kama kesho ataingia tena pamoja kumalizia kambi yetu.
Sawa, binafsi nimepata nafasi ya kumwangalia mpinzani wako ambaye ni Shantasu kama sikosei, amecheza mapambano 15, mapambano 12 ameshinda, matatu yote amepoteza. Lakini sasa kitu ambacho nimekizingatia, hana knockout hata moja katika mapambano matatu aliyopoteza. Inaonekana bondia mgumu sana kupigwa knockout na hajawahi hivyo, ukizingatia tu katika bara Asia, na tukiangalia mabondia kutoka bara Asia, sema bondia rahisi rahisi, ukiangalia tu hata miili yao unaweza ukadharau, lakini ulingoni kazi sio ndogo.
Anachosema kwamba yeye kweli hajakupiga, lakini mimi tunakuja kumpiga knockout. Ya, mtu kumpiga knockout nzuri tu, na nisi kwenda kumvunjia rekodi nzuri, kwa sababu yeye ni bondia mzuri na kweli kashinda mapambano mengi hajawahi kupigwa knockout. Ni bondia mzuri, lakini mimi nitakuja kumthibitishia kwamba knockout ipo.
Watu wengi wakiulizwa kuhusu knockout wanasema knockout sio kilichokuandaliwa, inakujaga tu ghafla binivu. Kwa upande wako wewe inakuwa inaandaliwa na umeandaa sasa hivi knockout kwake?
Mimi nimeiandaa. Sifichi yani, hata kama kuna mtu atampa siri ampe siri, kama mtu anajua Kichina aje kumwambia kwa Kichina bwana Ibrahim kwa kuandalia knockout. Kwa hiyo knockout nimeandaa vizuri. Tulichobaki tumombe Mwenyezi Mungu kwamba tunafanya mazoezi ya kupaswa kwa ajili tushinde. Kilichobaki tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua kila kitu kinachotumbele yetu. Kwa hiyo na hakika Tanzania sitoangusha na mkanda wangu utabaki hapa Tanzania. Mniamini, niombeni dua. Ibrahim Class sijawahi kuangusha. Namwachia Mwenyezi Mungu.
Unachezea mkanda tatu gani mara hii?
Nitatetea ukanda wangu, ubingwa wangu wa taifa.
Kumekuwa kuna vuguvugu kubwa sana kuhusiana wewe na pamoja na Said Chino. Watu wengi wanatathmini kama nyinyi ni watu ambao mna uhasama, lakini mi binafsi naona si hivyo, kwa sababu kuna picha ambayo nilishia kuona kitambo sana ukipiga picha na Said Chino na inasemekana mshafanya sparring, lakini watu wanawatazama kama ni watu ambao wana mabifu. Nalizungumzaje hili swala?
Sina bifu na mtu.
Sina bifu na mtu, yani sina bifu naye kwa sababu ni bondia ambaye niko naye toka muda mrefu, nampa sparring na kila nimpa sparring ya kwa raundi ya pili atoboi. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwamba ni bondia ambaye ni bondia mwenzangu. Kwamba ni marafiki, sio kwamba hatuna chuki yote. Si marafiki sometimes unajua kimaisha sometimes kuna hata Ulaya ipo duniani kote kuna ile kwamba kutafuta pesa. Umeelewa? Kwa sababu ngumi tunacheza tupate pesa, kwa hiyo na sisi tunaaminisha mashabiki kwamba tunataka tupigane na tushapigana na nishampiga. Kwa hiyo yani sina tena cha kufanya kwa sababu kilichobaki sasa hivi ni kwamba ajipange tu atengeneze rekodi yake ikae vizuri, kwa sababu rekodi yake ni mbovu. Kwa hiyo
Kwa marudiano kama unavyosema, mpaka kwanza atekeleze rekodi pia na nyota kidogo zipande, mnaweza hata mkodi mzigoni.
Kweli mimi muda wote napigana baba. Yani mimi nachongani pesa kwenda mbele. Yani pesa tu ikae ubaoni napigana kwa sababu na rekodi, naangalia pesa na rekodi. Lakini rekodi ikaa vizuri na vizuri, lakini ukiangalia rekodi yake imepigwa nyingi. Kwa hiyo yani sema si kitu cha kumuongelea Said Chino kwa sababu katika bondia yani si kitu cha kumuongelea. Kwa hiyo tuangalie pambano tu la tarehe 28 linakuja vipi tumalize fight, kwa sababu mambo mengine hayo ni maneno ya mitaani na mashabiki tu wanafanya hivyo, lakini mashabiki tu focus na pambano la mwezi 28 tumalize, kwa sababu
Itakuwa katika raundi ngapi leo pambano?
Naam, Raundi 10.
Itakuwa katika raundi ngapi? Raundi 10.
Yeah.
Basi mimi nataka tu umalizie kiufupi sasa kwa mashabiki zako wanaokutazama hivi sasa hivi. Una kipi cha kuwapa hope kuelekea siku hiyo?
Nachoambia kwamba ndugu zangu wa Tanzania na mashabiki zangu kwa ujumla kwamba Ibrahim Class mpaka sasa hivi na afya njema kama unavyoniona. Niendelee kuniombeni dua na tarehe 28 tuje wengi sana ndani ya PTA 77, mje muangalie Ibrahim Class ana kitu gani. Ana kitu gani mchina kamwandalia mchina kitu gani. Yatokea ya Nipina au la, lakini ninachoamini kwamba mchezo utakuwa ni mzuri na nitawafurahisha, sitowaangusha. Yani mje kama mnavyokuja siku zote kwamba Ibrahim Class niko vizuri, kwamba mnaniamini, endelee kuniamini na niombeni dua. Mwenyezi Mungu ajalie, abariki ushindi ubaki Tanzania, ubingwa ubaki Tanzania.
Nashukuru sana. Bwana vipi?
Mambo poa.
Bwana, umepewa dhamana ya Master Habibu Kinyogoli, mikoba imekabidhiwa wewe. Mpaka sasa hivi ukimwangalia Ibrahim Class train yake, una hakika kabisa siku hiyo achomoki kwa Mchina?
Mpaka sasa hivi tuna uhakika kama Mchina achomoki, sababu amefanya maandalizi makubwa. Hapa ndo tunamalizia tu siku. Ya sasa maandalizi amefanya makubwa, ameanza muda mrefu. Tangu kutoka kibarua cha Zanzibar cha kesho yake kaanza maandalizi. Kwa kama ni ana muda mrefu, ni tunahesabu tu usiku basi kuja kumkabili Mchina. Atavokuja ndo tunavyompokea.
Mchina lazima alale tarehe 28 kwa Ibrahim Class.
Na mtazamaji wa UKC TV, kama unavyotaka kusikia, Ibrahim mwenyewe hajaacha kitu, amesema siku ya tarehe 28 mambo yatakuwa mazuri kabisa. Siku zimebaki chache, kitu cha kufanya ni kulipia tiketi yako mapema na kuangalia utaratibu upoje, na kama yote kwa nyumbani usahau kufuatilia katika channel yako ya Azam TV. Waandaji wa pambano hili ni Zadik Promotion, mimi muda wote nilikuwa Hashim Ahmad Jecha kutoka hapa Ilala kwa Master Habibu Kinyogoli. Pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika channel yetu ya YouTube as UKC TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo utaziachia. Pia bila kusahau nyuma kamera alikuwa director yangu Notorious BG ama pia unaweza kumuita Jojo. Bila kusahau napodhamini mkubwa kabisa na Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo jijini Dar es Salaam, wanapatikana mkabala na jengo la China Plaza Mambo Plaza Kariakoo. Fika hapo upate vifaa vyote vya michezo pamoja na mashine zote za michezo. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.